Sawa mtaalamu, mambo mengi nimeyasikia na nimejifunza. Sasa kuna swali moja ambalo mimi nataka niweze kukuuliza ambalo pia linanitatiza sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mmoja ya watu ambao nahitaji kujenga na bado nataka nyumba yangu iwe katika muonekano mzuri kabisa. Nikija kwenye swala zima la msingi, tunasema msingi ndo kila kitu. Lakini kumsingi kuna wengine wananiambia ni bora nitumie mawe yale tunayazungumzia, mawe yenyewe ambayo yanaweza kuchukuliwa milimani kule, yale mawe yenyewe nikizungumzia mawe. Lakini kuna wengine wanasema ni bora nitumie tu tofali kwa ajili ya kujengea msingi. Ila kuna wengine wanasema msingi uendapo kiuchimba kwenda chini ukiwa mrefu ni mzuri zaidi kuliko na msingi ukiwa mfupi. Sasa hapo sijajua utofauti huko wapi, labda na kipi ni bora kati ya hivi ambavyo nimevizungumza. Je, nikitumia msingi wa mawe ndo bora zaidi, au nikitumia msingi wa tofali ndio bora zaidi, au msingi wangu pia ukiwa mrefu kwenda chini ni bora zaidi, au ukiwa mfupi kidogo ni bora zaidi? Kipi ni bora kati ya hivyo ambavyo nimekwambia?
Ninashukuru mtaalamu, kiongozi wangu, director wangu, ninashukuru kwa swali lako zuri, maana limekuwa likitaabisha watu wengi. Ninachokuambia hivi leo usiku, tuseme jana kwa mkia leo kuna rafiki yangu pia alinipigia simu na akasema anataka afanyiwe, lakini ushauri mwingi nilianza naye kwenye ile eneo kwa maana ya site. Lakini pia amekutana na mafundi hivyo hivyo, wanamwambia ni lazima watumie foundation ya mawe. Na mazingira pale alipo mawe yanasumbua. Akaniambia, wameniambia ni lazima mawe. Nikamwambia mawe hapa ndio sasa takiwa nisikize vizuri hata wewe kama mtaalamu, na pia unaponisikiza vizuri ni bora sana, na hata watazamaji wanaotazama video hii waelewe vizuri, wajifunze. Kuna vitu vingine watu wamekopi kama tamaduni, sio elimu. Hapa nilipo nina mipaka ya elimu ya huu ujenzi, lakini kuna walioko juu yangu na kuna walioko chini yangu. Nadhani hapo unanielewa ninapozungumza, kwa maana ya elimu au ujuzi, kiwango cha ujuzi. Nikamuuliza yule bwana swali moja tu, akashindwa kunijibu. Nikamuuliza kama mawe tunazungumzia kwanza hapa, ni kuombea, kuna vitu viwili. Kuna mawe kwenye msingi, kwa maana msingi ndio uliochimbwa kwa ajili kama mzizi wa hiyo nyumba, yaani kama ndio shimo ambalo linakuwa ni sehemu ya kuweka mzizi wa nyumba, kwa maana ya ile foundation, kwa maana ya tofali au mawe. Ni kama umechimba shimo uteshe mti, ndio inakuwa hivyo. Sasa hapa ndio panaposumbua watu wengi kupambanua. Siku zote unaposeti nyumba ukachimba msingi, elimu ya mawe mara nyingi yako kwenye yani katika lile jamvi. Jamvi, unaposema jamvi maana yake ni ndani ile nyumba ambayo mzunguko wote wa pembeni tumesha ujenga. Kwa hiyo msingi uko nje na ndani ya nyumba kuna misingi iliyopita mle iliyokata partition za vyumba. Kwa hiyo pale sasa kutapita beam, maana chuma round beam itapita humo wakati wa kumimina ile jamvi. Hata kama haina jamvi lakini lazima ifungue ule mkanda ambao unahusiana na mbao na kokoto na mchanga na sementi na nondo. Inatoka kitu inaitwa round beam. Kwa hiyo kama ni round beam ile ndio kuja baadaye kuja kubeba msingi, lakini ninachokizungumza sasa mle ndani ile jamvi ile ndio inaweza kufanyika baada ya ujenzi, nyumba imeshapanda au kamimina jamvi lote kabisa ikakamilika. Sasa yale mawe huwa yanatumika hapa ndani. Kama sio mawe, unatumia hata kifusi chenye mawe. Hapo tunatumia hata kwenye magodown, kama hapo basi hapo najenga ile godown ndio tutafanya hivyo, sio mawe. Lakini yale mawe huwa yanakaa kwenye jamvi, hayakai chini ya msingi.